Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Na mtazamaji wa PMTV, hapa unaposhuhudia ni makocha wa Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanafuatilia draw ya ligi ya mabingwa Afrika kama ambavyo inaendelea, lakini wao katika uwanja huu wa CCM Kirumba kama unavyoona hapo wako na mmoja kati ya wajumbe wa kamati ya utendaji ndani ya Yanga, Munir Suleiman, wakiwa wanaendelea kufuatilia kwa njia ya simu kile ambacho kinaendelea katika upangaji wa makundi. Miguel Gamondi yuko hapo kocha pamoja na daktari wa timu, na tayari wameshapata taarifa ya kile ambacho kinaendelea katika kundi lao, na hivi sasa ni kuendelea kusubiri tu namna gani watajipanga kwa ajili ya makundi hayo, lakini taarifa ameshaipata. Mwana Munir Suleiman anashushia maji pale mara baada ya kupata taarifa hiyo, lakini vile vile ni kama kocha Miguel Gamondi anaenda kutoa taarifa juu ya kile ambacho kimefanyika, na kama unavyoona hapo kwa mbali akiwa anaongea na wachezaji juu ya makundi ambayo wamepangiwa katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa Afrika. Moja kati ya timu ambazo Yanga wamepangiwa nazo ni Al Ahly, Wydad, Medeama. Al Ahly, Medeama, Yanga ni baadhi ya timu ambazo zipo katika kundi moja la ligi ya mabingwa Afrika. Baadaye tutapata maoni ya viongozi kuhusiana na makundi haya ambayo yamepangwa. Katika kundi hilo Yanga wapo na CR Belouizdad, Al Ahly pamoja na Medeama kutoka nchini Ghana. Tayari Gamondi kama unavyoshuhudia hapo alikuwa amewapa taarifa wachezaji, lakini yeye mwenyewe alikuwa akifuatilia live kupitia simu makundi ambayo yamepanga, huku mjadala ukiendelea kati yake yeye na wasaidizi wake katika benchi la ufundi, wao wakiwa hapa Mwanza katika mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Geita Gold FC.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.